Akitueleza kuhusu shamra shamra ambazo zimetukia hii leo baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo. Kuna wale wamefurahia kote nchini, na ndio taarifa hiyo. Inshallah tutapata taarifa kuu hii leo, lakini kwa sasa makamu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina ameongoza hafla ya kuzinduliwa kwa mradi wa utafiti na kudhibiti habari potofu na kasumba zinazozingira bidhaa za GMO. Chuo Kikuu cha Kenyatta kimepokea ufadhili kutoka kwa shirika la Amerika la maendeleo ya kimataifa kuwawezesha kufanya utafiti wa mbegu za kisayansi.
Chuo Kikuu cha Kenyatta ni moja kati ya taasisi ambazo zimekuwa katika mstari wa kwanza katika kufanya utafiti wa mbegu za kisayansi ili kuweza kudhibiti ukosefu wa chakula nchini. Hii ikitajwa kama njia mojawapo ya kuongeza mazao ya vyakula vya kisayansi baada ya kuondolewa kwa marufuku ya mbegu hizo.
The project's main objective is to develop a technology platform for production and commercialization of Striga-resistant sorghum for improved livelihood of the smaller holder farmers in Africa.
Kulingana na Profesa Paul K. Wainaina, mradi huo wa kubuniwa kwa mbegu hizo za mtama ni wa faida kwa mkulima kwani mbegu hizo hazitahitaji kemikali kuzuia magonjwa yoyote. Profesa Wainaina aidha amesema kuwa ataboresha maabara katika chuo hicho kikuu cha Kenyatta ili kuwezesha utafiti wa mbegu zingine za kisayansi.
This will go a long way in instilling public confidence and ensuring evidence-based decision-making at all levels.
I would like to congratulate really the workers, planners, researchers for this extremely important research they are undertaking.
Daktari Gatama Gechini, naibu mkurugenzi wa utafiti Wizara ya Elimu, alipongeza Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kupata ufadhili huo, akiahidi kuwa serikali itashirikiana na chuo hicho.
Congratulations to Kenyatta University, ISA AfriCenter and their partners for their zeal and hard work that enabled them to secure funding for this project.
Profesa Caroline Langat Thoruwa, naibu wa makamu kansela, ameutaja mradi huo kama wenye majibu ya changamoto za upungufu wa chakula Afrika, akiwataka wanafunzi kupokea mafunzo kuhusiana na mbinu za utafiti.
Thank you for taking the initiative to work on finding solutions to one of the most destructive pests of African agriculture, the Striga.
Mradi huo ambao umezinduliwa wakati huu ambapo Kenya inapigana na janga la njaa utapokea msaada kutoka mashirika mbalimbali humu nchini ili kuhakikisha kuwa mbegu zitakazopatikana zinafanyiwa majaribio kabla ya kumfikia mkulima. Edward Nyamu, KUTV.
Asante sana Edward Nyamu kwa taarifa hiyo. Ni kweli ni hatua kubwa sana chuo kikuu cha Kenyatta imechukua ili kuondoa kasumba zote ambazo zinazingira mambo ya kisaki ama ukipenda GMO. Kwa hivyo ni maabara ama lebu ya kipekee sana katika kanda hii. Tusonge mbele.